Mtazamaji wa Ayoma Media, ile mihogo part tayari imeanza hapa Ilemela Mwanza. Young Africans waliahidi kwamba watakuwa na part ya mihogo, na kama unavyotazama hapo mihogo pamoja na samaki wale wa Mwanza. Dada yuko hapa na kuambia chukueni video. Wako hapa mihogo na sato wameandaa hapa. Mihogo hii wameandaa hapa, mashabiki hao Young Africans watakuja kula mihogo hii pamoja na viongozi wa Young Africans. Yupo hapa Engineer Hersi Said, yuko hapa Arafat Haji makamu wa rais, yuko hapa Ali Kamwe, lakini wako tayari kuwahudumia wananchi kwa ajili ya kula mihogo, na wako Mwanza hapa kwa ajili ya kupata mihogo. Mihogo part iko Mwanza hapa, mashabiki wako hapa kwa ajili ya kufanya mihogo part. Kama unavyotazama hapa sato hao na mihogo. Dada yuko hapa mwenyewe ana vibe bari.
Mambo safi.
Vipi? Kwa naongea hapo nje kuwa mvua inanyesha, mihogo party ya.
Hey, miogo bwana ni kwa ajili ya wananchi na kwa ajili pia ambao sio wananchi, tunawakaribisha kwa muogo na samaki. Mwanza fish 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 kwa wingi.
Uliniambia unatamani ifike haraka, walikuwa na njaa.
Nilikuwa natamani kuila hii miogo, maana mara mwisho miogo tumeisikia Tunisia.
Sasa ya Tunisia.
Sasa
Tunisia kuna mihogo.
Tumeenda nayo.
Mlibeba kumbe.
Tulibeba. Kama kawaida. Tulibeba. Tukala. Leo muogo unaliwa Mwanza live, tuko live jamani. Muogo na samaki na kachumbari, pilipili nini, watu wa Mwanza. Toka hapo tunakabia Kirumba.
Naanza kubeba beba, watamani wahudumie.
Umeona eh? Sisi ndo wanayanga jamani, wanayanga kindakindaki.
Mkata tiketi?
Uwanjani tunaenda.
Miogo vipi? Umejiandaa kuwahudumia vizuri viongozi?
Nimejiandaa kuwahudumia viongozi wote na washabiki wote wa Yanga na matawi yote kwa ujumla. Karibuni sana.
Baadhi ya watu walikuwa wakichukulia neno miogo kama jambo la tofauti.
Hapana, hao sasa sisi kwetu miogo ni starehe, ni kiburudisho laini.
Ehe, wewe
Kwa majina naitwa Upendo James, ni mwanachama kutoka tawi la Kirumba Mwaloni. Yaani mimi ndo kiongozi wa kamati.
Wewe kiongozi wa kamati?
Hii kamati unayoona
Muogo maandalizi.
Maandalizi ya Muhogo Festival. Sisi muhogo kwetu ni burudani. Sio kama wenzetu walivyokuwa wanajua wanasema kwamba kula muhogo ni kwamba tumeishiwa. Sisi kwetu muhogo ni burudani. Unaona tuna sato mzuri, tuna muhogo mzuri, tuna kachumbari. Kwetu ni burudani. Hapa kabla ya mechi tuna starehe, tunashiba ndio tunaenda kwenye mechi. Salamu ziwafikie Kagera haya.
Mawili.
Asante.
Hali ya hewa ile.
Mvua inyeshe jua iwake ndo logo yetu. Kagera haya. Karibuni sana.
Maandalizi yamefanyika kwa muda gani mpaka sasa hivi tunaona kitu kipo tayari?
Yaani sisi maandalizi huwa ni muda wote. Muda wote tuko Sisi muda wote
45.
45.
Muhogo kwetu ni starehe.
Jamani, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said naye yuko hapa kwa ajili tu ya Mihogo Festival, na yeye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la ulaji wa mihogo katika eneo hili la Ilemela Mwanza. Mihogo imeandaliwa hapa na makamu wa rais, naye huyo anaingia Arafat Haji kwa ajili ya kupata mihogo katika eneo hili la Ilemela Mwanza. Mihogo imeandaliwa na sato wazuri kabisa hapo, kama unavyoona mambo yako live kabisa hapa kupitia Ayoma Media. Mihogo hapa inaliwa vizuri. Rais naye yuko hapa, Engineer Hersi, lakini makamu wa rais naye yuko hapa kwa ajili ya kupata mihogo parts ambayo imeandaliwa hapa. Maandalizi yote yamezungumzwa hapa, lakini makamu wako hapa. Makamu wa rais, kwema?
Kwema, mambo?
Hebu tuelekee kwenye mihogo kwanza hapa, sogee karibu. Umeiona mihogo?
Mihogo inavutia. Naona.
Mihogo inavutia.
Kabisa.
Tayari kupewa mihogo.
Tena mihogo sato, watu wa Mwanza wamefanya kazi nzuri.
Muhogo nini?
Muhogo sato.
Mizuri.
Kabisa.
Inavutia.
Kuna kuchemsha, kuna kukaanga hapa. Na sato.
Upo tayari.
Tuko tayari kupiga mihogo.
Kabisa.
Tunapiga mihogo, tunaenda kumalizia uwanjani.
Unaenda kumalizia?
Uwanjani.
Basi chukua sahani hapo.
Asante.
Disturb kidogo. Karibu. Rais yuko hapa.
Samaki mkubwa sana.
Sato na muhogo.
Wa kuchemsha.
Wa kuchemsha.
Uko vizuri, una wasiwasi.
Kama nilivyokuambia. Hiki ndo chakula chetu sisi wa Tanzania wote. Isipokuwa kula miogo ukaishangilia Yanga. Sio ule miogo uje kuitukana timu yetu. Hiyo ndio hatutaki.
Sawa, rais unaongea sasa wananchi ambao
Kwa kweli Mechi ni ngumu, hali ya hewa kama unavyoiona, it's very difficult. Kikubwa kwetu ni wachezaji wetu kuipambania timu yao. Tupate point 3, turudi pale juu kileleni. Tuendelee kuvaa masweta.
Sawa, tulikuona ukishangilia sana kule Tunisia lile goli la Aziz Ki.
Asanteni sana. Yeah. Kwa kweli kwa goli muhimu sana kwetu, watu wote wanatamani waone timu yao inafanya vizuri, na sisi kwetu ushindi ule ulikuwa muhimu sana. Kuna watu waliamini hatutavuka, lakini alhamdulillah tumevuka, na ile goli ilikuwa muhimu sana. Kushinda kwenye ardhi ya Tunisia sio jambo dogo.
Mwendelezo kwa wana Yanga hiyo sasa.
Ndio. Tunaenda sasa kwenye makundi ambayo tulikuwa tunalidia. Makundi, kumbuka kuna mechi 6 pale. Kwa hiyo pale tunakwenda kukutana na timu ambazo ni bora zaidi, na itakuwa sisi kwetu ni changamoto kubwa, lakini kama nilivyosema, viongozi jukumu letu ni kuzitackle hizi changamoto. Kwa hiyo tutakwenda pale tukiwa imara zaidi, tutafanya kuongeza quality ya wachezaji pia by January. Some few players kwenye maeneo ambayo na walimu watatushauri ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu. Basi baada ya hapo mtaiona timu yenu vizuri. Sasa msipoteze muda.
Sawa, shukrani.
Njoo tule miogo.
Sawa, tunakula miogo.
Na watoto hapo, watoto wanakula miogo.
Wako hapa watoto hapa wakiwa wanakula miogo, lakini pia kiongozi Arafat Haji naye yuko hapa wakipata mihogo hapa wakiwa na Rais Young Africans, lakini pia afisa habari yuko hapa. Rais, mambo tayari yamekaa vizuri?
Ya, mshukuru Mungu.
Mambo yako buruburu, tuangalie kamera huko.
Mama.
Mambo yako buruburu,
Mbona muogo hapa na satu.
wewe umechukua kuchemsha vizuri na sato
Chemsha. Na kuchemsha vizuri zaidi. Sasa ukishakula muogo unakuja kuishangilia timu.
unaenda uwanjani kuangalia mechi.
Yes kabisa.
Rais, ulizungumza issue ya miogo, lakini leo umeweka sawa, lakini leo mnafanya muhogo festival, watu walichukulia tofauti.
Uelewa watu. Muogo ni chakula cha Watanzania wote. Na point is, ipende timu yako. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunakiemphasize. Watu wanataka kubadilisha mazungumzo. Miogo watu wote tunakula, lakini kula miogo njoo ushabikie timu yako.
Rais, mchezo leo una ugumu wote, hali ya hewa pia tunaiona.
Hali hewa ni ngumu, safari, wachezaji wana fatigue, lakini tutaenda kupata points 3 inshallah.
Mnakaa kileleni mkizipata.
Lazima. Karibu sana. Karibu.
Shukrani sana.
Karibu sana.